Mtazamaji wa TBC1 katika kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho dhima yake ni kukuelimisha ndugu mtazamaji, hususan mzalendo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya dhana pana ya uzalendo. Mtazamaji, kaa tayari kupata moja kati ya historia muhimu sana katika sekta ya elimu nchini Tanzania, napokwenda kufanya mahojiano na Profesa Henry Muzaale ambaye yeye ni mkuu wa chuo kikuu kishiriki cha Askofu Mkuu Mihayo cha Tabora, kwa kifupi AMUCTA. Hiki ni chuo kikuu kishiriki cha St. Augustine University of Tanzania ambacho makao makuu yake yako pale katika jiji la Mwanza. Mahojiano haya yanafanyika katika mji wa Tabora, mji ambao una historia pana sana katika ustawi wa nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama ambavyo mtakuwa mnafahamu, hapa ilikuwa ni moja ya vituo vikubwa kabisa vya chama cha TANU, na hapa mwaka 1958 ndipo palifanyika uamuzi wa busara wa chama cha TANU kushiriki katika uchaguzi wa kura tatu, uchaguzi ambao ulikuwa na utata sana, na sehemu kubwa ya viongozi wa TANU walisema kwamba waugomee, lakini kwa ushawishi mkubwa wa baba taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, basi TANU iliweza kubali kushiriki kwenye uchaguzi, na ndipo barabara ya Tanganyika kuelekea uhuru ikaweza kufunguka. Lakini Tabora hapa pia ni kitovu cha elimu kihistoria, na hiki ambacho tunakwenda kufanya mahojiano hapa na Profesa Heri Muzaale, utaweza kuona hapa ambapo yapo sasa makao ya chuo cha AMUCTA, ndipo pia palipo na makao ya shule ya kwanza Tanzania ya watoto wenye mahitaji maalum wenye ulemavu wa kutokusikia, lakini baadaye pena paliweka shule ya watoto ambao wasiokuwa na uoni mzuri. Kwa hiyo hapa kuna shule mbili za watoto ambao wana ulemavu wa kutokusikia na kutokuona. Lakini kana kwamba haitoshi, Kanisa Katoliki ambalo ndilo linamiliki eneo hili ambapo zilipo shule hizi pia imeamua sasa kuanzisha chuo kikuu kishiriki cha AMUCTA ambacho kinatoa mafunzo ya aina mbalimbali katika ngazi ya shahada. Pasina kupoteza muda mtazamaji, sasa nimkaribisha hapa Profesa Heri Muzaale ili tuanze kwa mahojiano yetu. Profesa, habari za leo?
Nzuri sana.
Shikamoo mzee wangu.
Nzuri sana bwana Kabale.
Asante, asante sana. Karibu katika kipindi cha Tanzania Mpya.
Asante sana.
Ya, moja kwa moja bila kupoteza muda, hapa katika shule ya watoto wenye ulemavu wa kutokuona na kusikia ndipo chuo kikuu cha St. Augustine cha Mwanza kiliamua kuanzisha chuo kikuu kishiriki cha Askofu Mkuu Mihayo cha Tabora kwa ajili ya Tabora pia iwe na chuo kikuu, lakini pia kusogeza huduma ya mafunzo ya elimu ya juu kwa Watanzania mbalimbali. Lakini kabla hatujagusia masuala ya AMUCTA, twende kwanza kwenye historia ya eneo hili. Nini historia na chimbuko la wamisionari kuweza kuanzisha hapa shule ya watoto wasio na uwezo wa kusikia?
Asante sana. Shule ya watoto viziwi ya Tabora inaanzia kwenye miaka ya 1964 ambapo wamisionari waliweza kutoka Uholanzi waliweza kujenga shule ya kwanza hapa. Ni shule ambayo inachukua watoto wa viziwi na wale wenye usikivu hafifu. Ni shule ambayo imekuwa chimbuko kwa shule nyingine zote za watoto viziwi. Na wamisionari hawa walikuja kwa lengo la kusaidia kumwelimisha mtoto kiziwi na yeye aweze kupata elimu kama watoto wengine. Kwa hiyo shule ilianzishwa na imekuwa ikiendelea mpaka leo na imeweza kufundisha watoto wengi na imekuwa chimbuko la elimu ya watoto viziwi kama ilivyo watoto wengine, ambayo imekuwa na mpaka sasa sisi AMUCTA tunaendeleza azma hiyo ya kumwendeleza na kumwelimisha mtoto kiziwi.
Asante sana Profesa Muzaale. Twende tuangalie eneo moja. Kwa hakika mtoto anapokuwa na ulemavu wa aina yoyote, jamii ama huwa inamchukulia kama vile mtoto wa daraja la pili, mtoto wa daraja la tatu, na hata inafika mahala anatengwa, wakati kiuhalisia ulemavu ule haumuondolei ubinadamu wake. Lakini wamisionari kutoka Uholanzi wakaamua kuwasaidia watoto ambao wana shida ya kutokusikia. Sasa kwa uzoefu wako na kwa namna ambavyo nafahamu, ni kwa namna gani shule hii au shule hizi mbili za watoto wasioona pamoja na watoto ambao hawasikii zimeweza kubadilisha na kuongeza hadhi ya mtoto mwenye ulemavu katika jamii?
Asante. Jambo la kwanza muhimu kabisa ni kuwawezesha watoto hawa kupata elimu. Jamii zetu huko nyuma zilikuwa zinawaona watoto wenye ulemavu kama watoto wasiofaa kwa lolote, lakini kwa kuanzisha shule hii pamoja na nyingine zilizoongezeka pamoja na juhudi za serikali, tumemuona mtoto kiziwi pamoja na wengine wenye mahitaji maalum wakitoka katika familia zao kwenda kupata elimu, na hii imewezesha kubadilisha mtazamo wa wazazi, walezi pamoja na jamii kwa jumla, na hata watoto wenyewe ambao wana ulemavu. Kwa hiyo watoto wamejiona kwamba wanaweza wakaenda shule wakasoma na wakafaulu kama watoto wengine. Wazazi sasa hivi mtazamo hasi unaendelea kupungua, na hii imeendelea kupanuka kuanzia kwa watoto viziwi, kwa hawa wasioona, wenye ulemavu wa akili, wenye usonji na makundi mengine ambayo ni ya watoto wenye ulemavu au mahitaji maalum. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa mtazamo umebadilika kuanzia kwa watoto wenyewe, wazazi, walezi na jamii kwa ujumla. Na hili ni jambo la kujivunia kwa kweli.
Asante sana Profesa, kwa kweli ni jambo la kujivunia sana. Sasa tuende katika kipengele cha pili cha swali hilo. Maadamu sasa hawa watoto wameweza kupata nafasi ya kupata elimu, maana yake ni kwamba kama kuna mtoto ambaye hana ulemavu kafikia form 4 na mtoto mwenye ulemavu kafikia form 4, hawa sasa kielimu wako sawa. Labda kwa rekodi mlizo nazo, kuna watoto wangapi ambao wamepitia katika shule hizi na wakaingia katika utumishi wa umma, wakaingia katika maisha na wakawa mfano mkubwa kwa jamii licha ya ulemavu wao?
Tukilinganisha makundi haya mawili ya watoto wasioona na watoto viziwi, watoto wasioona wako juu zaidi. Wasioona wengi sana wameweza kupiga hatua na kuliko wale viziwi, na hili limewezekana kutokana na ukweli kwamba mahitaji ya kielimu ya watoto wasioona yana unafuu ukilinganisha na ya wale wa viziwi, kwa sababu wasioona wanachohitaji ni kuona maandishi, kumwona mwalimu, kuona kitabu akasoma. Na kwa sababu kuna mfumo wa maandishi ya Braille ambayo wengine wanaita nukta nundu, ni kwamba mwanafunzi asiyeona akishapata yale maandishi akapata wasaidizi wengine wanaohitajika, basi anasonga mbele na wameweza kufanya vizuri. Tunao hata mawaziri na manaibu makatibu makuu, tuna katibu mkuu katika Wizara ya Sheria, naibu, kuna na wengine kadhaa kadhaa, na tuna hata watu wamesoma mpaka shahada za sheria wapo wengi tu. Kwa upande wa viziwi kidogo kumekuwa na changamoto kwa muda mrefu sana, na kwa sababu walikuwa hawajasoma mpaka miaka karibuni baada ya chama cha viziwi cha Tanzania CHAVITA kuanzisha lugha ya alama na ikaweza kubainika na serikali ikaunga mkono matumizi ya elimu hii ya matumizi ya lugha ya alama, ndipo tumeona kidogo viziwi wameanza kufanya vizuri. Na sasa hivi tuna wanafunzi waliohitimu katika shule hii ya Tabora Kongwe ambao wako katika nafasi mbalimbali. Kuna mwalimu mmoja yuko chuo cha walimu elimu maalum Patandi, anaitwa Malise Swila, anafundisha pale. Tuna mama mmoja anaitwa Lupi Maswanya, yupo anashughulikia masuala ya kina mama katika chama cha viziwi pale makao makuu ya taifa. Tuna mama mwingine anaitwa Amaguru, yuko anafanya kazi pale CCBRT. Tuna hapa penyewe Tabora kuna mwalimu ambaye alisoma Tabora na akarudi kufundisha hapa Tabora, anaitwa Salum Samoke. Kuna mama mmoja anaitwa Frida Mkumbo ambaye anafanya kazi katika kanisa la viziwi kule Dar es Salaam. Tuna kijana mwingine ambaye amesoma hapa anaitwa Ramadhani, anafundisha pale Igange. Kuna chuo ambacho kiko chini ya kanisa cha ufundi Igange, ndiye mwalimu pale, wanafundisha viziwi, wako pale wanachukua masomo ya ufundi, na wengine wengi ambao wengine wanafanya kazi kwenye makanisa. Kuna bwana mmoja anaitwa Eli Faraja Mejoli ambaye anafanya TANESCO Dar es Salaam na wengine wengi. Pamoja na kwamba si wengi wenye shahada na shahada za uzamili za hali ya juu kulinganisha na wale wasioona, lakini kwa kiasi fulani tunaweza tukajivunia kwamba wameweza kusaidiwa kupiga hatua.
Asante sana Profesa, kwa kweli inafurahisha kama mpaka kuna mmoja anafanya kazi TANESCO, basi kwa hakika ni jambo la kutia moyo sana. Twende katika swala la changamoto katika elimu tu ya watoto ambao hawana ulemavu kuna changamoto, lakini sasa najaribu kuangalia picha. Je, kwa watoto ambao wana mahitaji maalum itakuwaje? Itapendeza, yawezekana wanajamii wanatutazama, watu wana shughuli zao wanatutazama, wapate picha ya changamoto gani ambazo mnakabiliana nazo.
Katika kuwapatia elimu watoto wenye mahitaji maalum na kwa namna gani hizo changamoto mmeweza kuzitatua?
Asante sana. Changamoto ni nyingi kweli, ni nyingi katika maana ya wingi wenyewe. Wale wanafunzi wasioona wanahitaji maandishi ya braille ambayo ni nukta nundu zilizo kwenye karatasi ngumu. Sasa wanaposoma wanahitaji wenyewe waone maandishi, kwa hiyo anatumia sauti kupokea yale mawasiliano kati yake na mwalimu, na baada ya mitihani yake inapaswa itungwe kwa kutumia hayo maandishi ambayo yeye atayagusa kwa kupapasa kuyaona. Kwa hiyo hapo utaona kwamba kunahitajika vifaa vya kuweza kuyaandika maandishi, uchapaji, uchapishaji na yeye kusoma. Zile karatasi zina bei tofauti na hizi nyingine, hazipatikani kwa urahisi, wakati mwingine zinaadimika. Kwa hiyo ni kazi ngumu kuziweza kuzipata. Kwa viziwi wanapokuwa peke yao wanahitaji wakalimani, kama wakisoma wakichanganyikana na wanafunzi wanaosikia katika elimu jumuishi ambayo sasa hivi ndio mwendo wa dunia na mwendo wa taifa. Tunahama kutoka elimu maalum ya kuwafundisha watoto wenye mahitaji maalum peke yao, unaenda kuwachanganya na makundi mengine ya watoto wengine wa mahitaji maalum. Sasa unaweza ukawa na makundi mawili matatu. Sasa ukimchanganya kiziwi katika darasa lenye wanafunzi wengine wanaosikia, maana yake yeye utabidi umwekee mkalimani. Ukiwa na mkalimani mmoja hatoshi, hawezi kuanza asubuhi mpaka jioni. Inabidi ubadilishe mkalimani kila nusu saa au robo saa, dakika 20 kwa kawaida, ubadilishe weke mwingine. Sasa kwa siku kama una vipindi 7, 10, unahitaji wakalimani wangapi? Na vyote hivi naenda sambamba. Kwa hiyo hapo kuna kazi ngumu. Kwa upande wa uendeshaji wa shule yenyewe pia kuna changamoto. Hao ni watoto ambao wanatoka nyumbani, hizi ni shule za bweni hizi. Wanalala pale, wana mahitaji ya chakula, wana mahitaji ya maji. Bahati nzuri serikali inatoa hela ya chakula kwa hizi shule na inasaidia kulipa mishahara ya walimu, lakini kuna mahitaji mengine. Kwa mfano ukichukua kama shule hii hapa ya Tabora, tuna changamoto kubwa sana ya maji pamoja na matumizi ya umeme. Kwa hiyo unakuta watoto wanahitaji umeme, wanahitaji watu wa kuangalia waone. Sasa unakuta umeme haulipiwi na serikali. Sasa inabidi wenyewe, na hawa hawana kipato kwa sababu shule sio ya biashara. Kwa hiyo hawana kipato, inabidi watu wachangie, wanafunzi wapate maji, wapate umeme. Kuna wakati fulani mkuu wa shule aliwahi kwenda TANESCO akaongea, wakawapunguzia, nadhani mfano miezi kadhaa kadhaa hivyo hawakulipa, lakini baadaye likarudi wanalipa. Maji waliwahi kwenda wakati fulani idara ya maji wakawapunguzia, wakawa madeni yakafutwa, baadaye yakarudi. Kwa hiyo unakuta kwamba changamoto ziko pale pale. Hawa watoto ni viziwi, hawaoni, na hapa tuna barabara kubwa inapita. Kwa hiyo changamoto ziko nyingi, ziko darasani, ziko nje, ziko kwenye jamii. Wakati wa kurudisha nyumbani watoto wasioona, watoto viziwi, unasafirishaje kurudi nyumbani? Kwa hiyo hizi ni changamoto sana. Inafika mahali pengine watoto wengine hawataki kwenda nyumbani kwa sababu shuleni wanapaona kama ndio nyumbani zaidi kuliko kule nyumbani. Kwa sababu kwa mfano kama mtoto kiziwi, kama nyumbani akienda nyumbani hakuna mtu anayefahamu lugha ya alama. Akiwa shuleni anajisikia nyumbani zaidi. Unapomwambia afunge kwenda nyumbani anajisikia kwamba angependa kukaa shuleni, lakini hawezi kukaa kwa sababu taratibu zinasema afunge aende nyumbani. Kwa hizi zote ni changamoto ambazo zipo za kielimu pamoja na za kijamii na za kiuchumi pia.
Profesa, pole sana, lakini pia hongera sana kwa kuweza kutoa elimu kwa watoto hao wenye mahitaji maalum.
Asante.
Kwa hakika ni kazi ya kitume zaidi kuliko kazi ya kimahitaji ya binadamu. Vema sana. Mtazamaji wa TBC1, kama unaungana sisi muda huu, unaendelea kufuatia kipindi cha Tanzania Mpya, ambapo siku ya leo nafanya mahojiano na Profesa Heri Muzaale ambaye ni mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Askofu Mkuu Mihayo cha Tabora AMUCTA. Hiki ni chuo kikuu kishiriki cha Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustine kilichoko jijini Mwanza. Na hapa tunajaribu kuangalia ni kwa namna gani ambavyo chuo hiki kimeweza kuleta maendeleo ya elimu katika mkoa wa Tabora, lakini pia hapa kilipo chuo cha AMUCTA kuna historia kubwa sana ya vyuo vya watoto wenye mahitaji maalum kwa maana ya viziwi pamoja na wasiona. Profesa, tuendelee. Naamini kabisa kwamba ili muweze kutekeleza majukumu yenu vizuri ya kuweka mazingira mazuri ya kufundisha na kufundishia, mmekuwa mnatekeleza miradi mbalimbali ambayo inaweza kusaidia kutekeleza lengo kwamba mwalimu afundishe vizuri na mwanafunzi aweze kufundishika vizuri. Na taarifa nilizonazo, moja kati ya vitu ambavyo mmefanya ni kupata kamusi ya lugha ya ishara ambayo ilizinduliwa mwaka jana. Kwa uzoefu wako na kwa maarifa ambayo unayo, hii imesaidiaje sasa katika kurahisisha mchakato wa kufundisha na kujifunza?
Asante sana mtangazaji. Ni kwamba Haya yalikuwa hii uzinduzi wa kamusi ya lugha ya alama ya kimtandao ilikuwa ni hatua kubwa sana ya mafanikio. Huko nyuma tulikuwa tunafanya juhudi hizi za lugha ya alama kwa kushirikiana na CHAVITA, Chama cha Viziwi Tanzania. Viziwi wenyewe walikuwa wakipata ufadhili kutoka mashirika mbalimbali na wahisani. Tunakaa tunatengeneza, tunakusanya hizi alama na kutengeneza vikamusi vidogo vidogo. Mwaka juzi serikali ikaamua kulivalia njuga baada ya kuwaomba tukawashirikisha, Wizara ya Elimu ikalibeba hilo jukumu na ikalikabidhi kwa Taasisi ya Elimu Tanzania TAI au TET ambao walilisimamia, na baada ya kupata ufadhili kutoka mashirika mbalimbali tukaandaa ile kamusi kwa mwaka mzima wa mwaka jana, na ilipofika mwezi wa 9 tukaweza kuizindua ile kamusi. Ile kamusi ilizinduliwa na Wizara ya Elimu hapa hapa Tabora. Sasa hiyo kamusi ipo kwenye mtandao na watu wakienda kwenye mtandao wa TET au wa chuo chetu wanaweza kuona, wanaweza wakaangalia. Ni imeleta mageuzi kwamba sasa hivi tuna alama zinazofanana. Huko nyuma ilikuwa ni kila shule ina alama zake. Shule ya Tabora ambayo imeanza ikiwa na wakati ule Tabora ilipoanza miaka hiyo, wanafunzi walikuwa haruhusiwi kutumia lugha ya alama. Walikuwa wanaruhusiwa kuongea, wanafundishwa kuongea kama wazazi wao, kama jamii ambako watakwenda ili waongee, mtoto aongee kama wazazi wake. Taratibu ndio lugha ya alama ikaanzishwa na wakaanza kuitumia. Shule nyingine sasa, Mwanga wana alama zao, Tabora wana alama zao, kule Iringa Mtwivila wana alama zao, Njombe wana alama zao, kusini kule Luwiko wana alama zao, sasa Bukoba kule Mgeza wana alama zao. Sasa hii ikaonyesha kama inaleta mkanganyiko katika matumizi, unapelekaje alama nyingi katika mfumo wa elimu? Kwa hiyo baada ya wizara kukubali hizi alama sasa zikasanifishwa kwa pamoja, zikafananishwa na zikaweza kuwekwa sehemu moja, ziko kwenye mtandao ambapo sasa shule zote zinaelekezwa kwenda kuzitumia alama hizi. Na bahati nzuri sana, baada ya hilo kukamilika, serikali ikaja na kitu kingine sasa ambacho kinaenda ikatoa mwongozo wa jinsi gani ya kutumia mtaala wa sekondari uliopo kuufanikisha katika kuwafundisha wanafunzi viziwi. Kwa hiyo mwongozo ulizinduliwa siku ile ile pamoja na hiyo kamusi. Kwa hiyo wale shule ambazo zina wanafunzi viziwi wakiwa wanasoma pamoja na wanafunzi wanaosikia wamepewa mwongozo sasa ambao utamsaidia mwalimu anapokuwa katika darasa lenye mwanafunzi kiziwi atumieje mazingira yake ili kuwanufaisha wanafunzi hawa ambao ni viziwi. Kwa hiyo tunasema huu ni mwanzo mzuri, tumepiga hatua na tuna imani sasa hiyo kamusi tayari serikali imeshaipeleka kule na inasambazwa sasa, sio kwa vitabu kama hivi, bali wanatumia vishikwambi, na tunatarajia sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kuangalia kama tunaweza tukaibadilisha tukaipeleka hata kwenye simu ili alama zile zile zikaweza mtu akazipata. Kama una kishikwambi tablets unatumia, kama una simu unatumia kwa kutumia app ambayo nadhani sasa itasababisha kila kitu kiwe kwenye viganja na mafanikio yatakwenda kwa haraka zaidi.
Profesa, nikushukuru sana, lakini pia nikupongeze kwa kutumia Kiswahili fasaha kwa maana ya kishikwambi. Kishikwambi mtazamaji ndio tablet. Sasa tablet ni lugha ya kigeni, kwa hiyo nataka na wewe uzingatie. Profesa hapa kwanza ni mhadhiri, lakini pia ni mwalimu, kwa hiyo anazidi kutufundisha kwamba kishikwambi. Kwa hiyo unapokutana rafiki yako mwambie niazime kishikwambi chako, usiseme niazime tablet. Inafurahisha sana mtazamaji. Profesa, tuendelee. Taarifa zilizopo na rekodi inaonyesha kabisa kwamba hapa kuna uzoefu mkubwa sana wa kutoa elimu kwa watoto wenye mahitaji maalum. Sasa nilikuwa nataka tu kwa manufaa ya watazamaji uweze kuwaambia mna mikakati gani mingine ambayo mnayo katika kuona kwamba hii elimu kwa watoto wenye mahitaji maalum inaendelezwa na inaboreshwa siku hadi siku.
Asante kwa hilo. Sisi kwa sababu bahati nzuri, kwa sababu chuo kiko katika mazingira yale yale ya shule ya msingi viziwi, na huku pia tumepakana na shule ya wanafunzi wasioona. Sisi fani zetu mbili ndizo zimekuwa kubwa, wasioona pamoja na viziwi. Kwa hiyo walimu tunaowafundisha wakitoka hapa wanakuwa ni mahiri katika fani mbili. Anakwenda kuwa ni mwalimu, kwa mfano anaweza kuwa ni mwalimu wa jiografia au mwalimu wa Kiswahili au mwalimu wa Kiingereza au mwalimu wa fasihi, lakini kwa wanafunzi wasioona au wanafunzi viziwi. Kwa hiyo anachagua mojawapo, hachukui vyote mawili, anachagua mojawapo. Kama ni mwalimu wa lile somo analofundisha kwa viziwi au kwa wanafunzi wasioona. Na ndiyo inaleta utofauti wa shahada yetu na shahada nyingine katika nchi hii. Kwa sasa hivi ni chuo hiki peke yake kinachotoa shahada ya elimu maalumu yenye mchepuo maalumu Wengine kule wanavyofundisha wanafundisha kwa ujumla kwamba ni mwalimu wa elimu maalum, lakini sisi tunaenda mbali zaidi, tunachambua, anakuwa ni mwalimu wa kwenda kuwafundisha wanafunzi viziwi jiografia, anakuwa ni mwalimu wa kwenda kuwafundisha Kiswahili wanafunzi wasioona. Huo ndio utofauti wetu na vyuo vingine vya hapa nchini vinavyotoa elimu maalum. Sasa tunataka kupanua wigo, hatuwezi kuendelea kuwa na fani mbili tu. Tunataka miaka ijayo kupanua wigo. Sasa hivi tunafanya maandalizi ya kutafuta wataalamu wa kuja kutusaidia ili elimu maalumu iingize pia wanafunzi wenye matatizo ya akili, ile ulemavu wa akili tunaita II, intellectual impairment, au autism ambayo kwa Kiswahili tunaita usonji. Alafu matatizo ya lugha, wale matatizo ya kujieleza, kutamka na lugha na nyanja nyingine za namna hiyo. Kwa hiyo tunaenda kupanua ili kuhakikisha kwamba tunazifikia nyanja hizo zote. Pili, tunatarajia miaka ijayo tuende sasa hivi sisi tunashughulika na masomo ya sanaa, Kiswahili, Kiingereza, jiografia pamoja na historia pamoja na fasihi. Tunataka sasa kupanua, tutaanza taratibu, tutaongeza hesabu na masomo ya biashara. Tukishamaliza ndio tutakwenda sasa baadaye kama miaka 3 ijayo tutaongeza masomo ya sayansi ili kuipanua. Alafu mpango mwingine ambao tulionao, tumegundua kwamba huku miaka ya nyuma tumekuwa tumejizatiti kwenye elimu ya sekondari. Walimu wanaotoka hapa wanaenda kufundisha elimu ya sekondari. Sasa tumeshuka chini, tuna programu zetu tumeshazipeleka TCU, wako wanaziangalia, tunatarajia panapo majaliwa huenda zikapita, ili mwakani tuweze sasa kuanza kutoa shahada na stashahada na astashahada. Astashahada ndio diploma na stashahada ndio diploma, astashahada ndio cheti au certificate. Kwa hiyo tunataka kwenda chini, na sasa hivi tunachokitaka kukifanya, tunataka tuseme elimu maalum, lakini ukienda kwa watoto wadogo wa chini tunataka tuhusishe elimu ya awali, kwa sababu sasa hivi pengo limekuwa kwamba wanafunzi, unajua serikali inaweka mkazo wa elimu ya awali, kuanzia elimu ya awali ili mtoto aandaliwe kuingia darasa la kwanza na kwenda juu. Sasa walimu wanaofundisha huko hawana utaalamu wa elimu ya awali. Sasa sisi tunaenda kuviunganisha vyote, elimu ya awali na elimu maalum, maana kule elimu ya awali ndiko msingi wenyewe ulipo, na watoto hao wenye mahitaji maalum akishavurugwa kule chini akatoka kule bila msingi mzuri, huku juu mtakuwa mnaimba, lakini mnakuwa tayari mmeshampoteza. Kwa hiyo sisi sasa tunataka kushuka, tuanzie elimu ya awali, tuje primary, shule ya msingi, twende sekondari. Nadhani hapo tulikuwa tumekamilisha.
Profesa, nakushukuru sana, na wewe ni bingwa sana wa kutumia maneno stahiki ya Kiswahili, kwamba mtoto akishavurugwa huko chini basi huko juu tena hafai. Asante sana Profesa, nakushukuru sana. Twende katika eneo jingine. Kama tu ambavyo umeweza kusema kwamba chuo hiki kinajitahidi sasa kuunganisha elimu maalum pamoja na ubobezi katika hiyo elimu maalum, kwa maana kwamba umesema kwamba kwanza ni elimu maalum, lakini mchepuo wa elimu maalum. Kwa hiyo kama mwalimu anapochukua ile eneo anakuwa ni mbobezi kweli kweli, na kwa maana hiyo anakuwa na uwezo mzuri zaidi wa kutoa ile taaluma. Kwa kadri ambavyo tumekwisha kufanya mahojiano hapa, hata mtazamaji atakuwa akishapata picha kwamba kwa hakika kazi inayofanyika hapa ni ya kujitolea sana, ili kuwezesha watoto hawa ambao wana ulemavu kuwaweka kwenye jamii na wenyewe waweze kujisikia kwamba wako sawa. Nini maoni yako? Taifa letu lina utaratibu wa kitu kinaitwa rare professions, kwa maana kwamba taaluma ambazo ni maalum, taaluma ambazo unaweza kusema kwamba za daraja la kipekee. Je, kwa mawazo yako unadhani umefika muda sasa walimu wanaofundisha katika taasisi za elimu za watoto wenye mahitaji maalum wawekwe na wao katika eneo la rare profession, kwa maana kwamba ili waweze kupata malipo zaidi na motisha zaidi kutokana na mazingira ya kazi wanayofanya?
Asante sana Bwana Kabale, nadhani hapo umegusa penyewe. Moja ya changamoto tunazozipata, labda nianzie nyuma, ni kwamba sisi hapa tunawaandaa walimu wa kwenda kufundisha wa madarasa yenye watoto wenye mahitaji maalum, lakini kuwapata hawa walimu wa kuwafundisha inakuwa ni mgogoro mkubwa. Hii ni rare profession. Kumpata mtaalamu aliyebobea mwenye shahada mbili au tatu Kama mtaalamu wa elimu maalum upande wa viziwi, upande wa wasioona, upande wa ulemavu wa akili na kadhalika, ni shida kweli kweli. Hapa nchini hatuna wataalamu hao, wapo ni wachache sana. Sisi hapa tuna programu nyingi sana kama nilivyoeleza ambazo tunataka kuzianzisha, lakini tunakwama. Ukienda TCU wanakwambia uwe na walimu watano ili programu iweze kuanza. Unakuta unao wawili au mmoja au watatu. Unawatengenezaje usiku ili kesho asubuhi uwe nao? Haiwezekani. Ukitaka kuwachukua nje, kuna sheria nzito ngumu za kuweza kuajiri watu kutoka nje. Sasa ili tuweze kuwahimiza watu wetu humu ndani wawe na hamasa na hamu ya kuweza kusomea nyanja hizi, tunahitaji kutengeneza ka motisha uliko kasema. Kwa sababu kama mimi nimesomea elimu maalum, ni mtaalamu, lakini masilahi yangu, marupurupu yangu yanafanana na huyu mwingine, ambapo kazi yenyewe ina changamoto zake, ina utamu wake, lakini na changamoto nyingi. Sasa kitakachowahamasisha watu wengi wapende kuhama kutoka upande huu wa kawaida ule mkubwa waende kwenye njia hii ambayo ni nyembamba kama ya kwenda mbinguni ni kipi? Kwa hiyo tunahitaji kuhamasisha. Mimi nadhani kama serikali ingefanya, wadau pamoja na wengine wote wanaohusika, tukawatengeneza motisha. Na motisha ni za aina nyingi sana. Hakuna motisha sio pesa peke yake, pesa ni moja, lakini vipo vitu vingi sana ambavyo serikali ikikaa pamoja na wadau wakavizingatia, tunaweza tukahamasisha ili angalau wataalamu wawe wengi, alafu huo uwanja ambao tunaenda kukuza na kupanua uweze kunufaika kama inavyostahili.
Asante sana Profesa. Mtazamaji wa TBC1, kama ambavyo umeweza kusikia majibu hapa ya profesa, anasema kwanza kumtayarisha huyo mwalimu kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum ni kazi na ni mgogoro kweli kweli, kwa sababu unapata wapi huyo mwalimu mwenye taaluma hiyo ili aweze kumtayarisha mwingine aweze kufundisha. Kwa hiyo moja kwa moja anasema kwamba kwa hakika ni ombi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita ikiongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba walimu ambao wanafundisha katika watoto wenye mahitaji maalum basi waweze kuingizwa katika kipengele cha rare profession, kwa sababu kama huyu mwalimu anafundisha kwenye mahitaji watoto wenye mahitaji maalum anapata maslahi sawa na yule ambaye anafundisha kwenye watoto wa kawaida, basi kunakuwa hakuna mvuto. Mimi naamini kabisa serikali ya awamu ya sita ni serikali sikivu na itakuwa imelipokea hili na kwa hakika litaweza kufanyiwa kazi kwa manufaa ya watoto wenye mahitaji maalum ambao jamii yetu inao. Unaendelea kufuatia kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho kimerekodiwa Tabora, na leo niko nafanya mahojiano na Profesa Henry Muzaale ambaye yeye ni mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Askofu Mkuu Mihayo cha Tabora kwa maana ya AMUCTA. Tunachoongelea hapa kwanza ni juu ya mahitaji ya elimu ya watoto wenye mahitaji maalum, lakini baadaye tutakwenda kuangalia ni kwa namna gani ambavyo Chuo Kikuu Kishiriki cha Mtakatifu Augustine kinatoa mafunzo gani na kwa namna gani ambavyo tumeweza kusaidia elimu ya juu katika ukanda wa magharibi wa Tanzania. Profesa, tuangalie eneo jingine kwamba hapa katika Chuo Kikuu Kishiriki cha Askofu Mihayo cha Tabora AMUCTA mnatoa mafunzo kwa walimu wa kufundisha watoto wenye mahitaji maalum kwa manufaa ya watazamaji. Hebu jaribu kueleza mafunzo haya yanatilia mkazo mambo gani na kwa namna gani ambavyo yanamsaidia mwalimu kuweza kukidhi mahitaji ya watoto wenye mahitaji maalum.
Asante Bwana Kabale mtangazaji. Sisi mafunzo yetu kwa sasa kama nilivyosema, ambayo ni ya fani mbili, ya wasioona na viziwi. Mafunzo tunayoyatoa yanakuwa ni ya vitendo zaidi. Tuna bahati nzuri mwaka kama miaka miwili iliyopita tulipata wafadhili kutoka Uholanzi wakatujengea kituo cha kupima masikio na fani ya usikivu na utaalamu wa masikio. Kwa hiyo wale wanafunzi wetu wanaosoma hapa wanapotoka hapa na kuwa wamebobea katika masuala ya masikio. Tena nikukushauri hata wewe kabla ya kuondoka ukaende kwenye na timu yako muende pale kwenye kituo chetu mkapime masikio.
Uwezo wa masikio kusikia.
Ndio, kwa sababu watu wengi sana unafikiri unasikia ndio, lakini kiwango chako cha kusikia kiko wapi? Kuna vipimo kwamba kuna uko juu sana, uko kati au unakaribia kuwa kiziwi. Sasa watu wengi sana wajua. Kwa hiyo sasa sisi walimu wetu tunaoandaa wale wanafunzi walimu watarajiwa ambao tunawaandaa wanafanya mazoezi kwa kutumia vifaa na zana mbalimbali, wanajifunza ili wanapokwenda kule shuleni aweze kwanza kupima na kutambua Ampime mtoto, amtambue kwanza kwamba huyu anaweza kawa na matatizo ya usikivu, alafu aweze kumpima, alafu na akishamaliza kumpima sasa ndipo anatoa maelekezo, huyu mtoto anastahili kupata afua gani stahiki, atendewe vipi, afundishwe vipi, darasani akae wapi, ukiongea naye ufanyeje na kadhalika, kwa wote wawili wanaoona pamoja na viziwi. Kwa hiyo mwanafunzi anapotoka hapa akahitimu kama mwalimu, anakuwa amehitimu vyote viwili, taaluma yake pamoja na mbinu ya kumfundisha, lakini katika mbinu ya kumfundisha naongezea na utaalamu wa utambuzi pamoja na usaidizi na kutumia vifaa hivi na hivi vifaa saidizi, jinsi pia ya kuvifanyia ukarabati na kuvirekebisha pale vinapokuwa vina hitilafu. Kwa hiyo haya ndiyo taaluma ambayo mtoto mwanafunzi anapotoka anakuwa pale. Alafu kitu kingine ambacho tumekuja nacho siku za karibuni ni kwamba kwa sababu wako katika mazingira ya watoto viziwi na shule hii imechukua mfumo wa mwendelezo wa elimu ya watoto viziwi. Wanafunzi wetu wote wanaokuja hapa, hata kama hasomi elimu maalum, anasoma zile nyingine, taaluma nyingine, tunamshauri na kumshawishi ajifunze lugha ya alama. Kwa hiyo faida nyingine, mwanafunzi anapokuja hapa anatoka na somo la lugha ya alama, anakuwa amejua lugha ya alama, ili atakapokutana na viziwi anaweza akawasiliana, au baadaye huyu anaweza akajiendeleza akajikuta anakuwa mwalimu wa lugha ya alama au mkalimani wa lugha ya alama.
Asante sana Profesa. Sasa tuache sasa eneo hili la mahitaji ya elimu ya watoto wenye mahitaji maalum ya elimu hiyo, tuhamie sasa katika chuo kikuu kishiriki cha AMUCTA. Chuo hiki ambacho kiko hapa Tabora na ni chuo kikuu kishiriki cha St. Augustine cha Mwanza, kinatoa taaluma gani ambazo mtu akiamua kuingia hapa anaweza akazipata, lakini pia utaratibu wa kuingia kwa maana ya udahili ukoje?
Asante. Sisi kwa sasa hivi tuna shahada tatu. Tuna shahada ya kwanza ambayo ndiyo hiyo ambayo tunajivunia nayo, inayotupamba na kututangaza nchini na nje, ambayo ni ya elimu, shahada ya ualimu elimu maalum. Anajifunza ualimu lakini elimu maalum katika fani hizo mbili, viziwi au wasioona. Alafu tuna shahada ya nyingine ya ualimu wa kawaida. Hii inafanana na nyingine, hii inaitwa Bachelor of Arts with Education, ambayo ni shahada ya kawaida inatolewa na vyuo vyote vya ualimu ya kawaida. Na alafu shahada ya tatu ni shahada ya biashara, usimamizi wa biashara, Bachelor of Business Administration. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunazo tatu. Huko nyuma zilikuwepo nyingi, lakini tukaamua kuzipunguza baada ya serikali kuona kwamba kulikuwa na changamoto hapa na pale, zikapunguzwa zikabaki tatu ambazo tunaziweza, ili tuanze upya tuweze kusonga kwa mbele. Sasa vigezo vya kujiunga ni sifa ni zile zile walizozitangaza TCU, na bahati nzuri sasa hivi ili mtu aweze kujiunga anaenda kwenye mtandao. Ukienda kwenye mtandao wa AMUCTA, popote mtu akiandika AMUCTA itakuja, au akiandika Sauti, kwa sababu kuna mfumo mbili. Unaweza ukaingilia mlango wa Sauti ambayo ndio chuo mama, alafu ukajikuta huko AMUCTA, au ukaingilia mlango wa AMUCTA ukaenda Sauti. Na in fact kwa sasa hivi ukiingilia chuo chochote cha Sauti, kwa sababu Sauti ni chuo kikubwa sana ambacho kina matawi mengi sana. Kuna Arusha, kuna Dar es Salaam, kuna hapa Tabora, kuna Mbeya, kuna Mtwara. Kwa hiyo vyote hivi ambavyo utavichukua, kuna Morogoro. Kwa hiyo chochote pale utakapoingilia utajikuta kwamba inakuelekeza, unajikuta AMUCTA, alafu kati ya vyuo vyote vya Sauti unachagua kimojawapo. Sasa sifa ni zile zile ambazo anahitaji, ambazo zinakwenda kwenye vyuo vya walimu, ambazo anahitaji kuwa angalau na zile principle zake nne, alafu na principle mbili, alafu na sifa nyingine zimeelezwa kwenye mtandao. Alafu wana sasa hivi na ndio dirisha la kwanza limefunguliwa, jingine litafunguliwa siku chache zijazo. Kwa hiyo tunakaribisha sana watu waweze kuomba na kuja kujionea taaluma ya haswa haswa. Hizi nyingine zipo ndio, lakini elimu maalum ndio, na mara nyingi sana tunapata wanafunzi wengi zaidi wanaotaka kuja kuingia elimu maalum kuliko uwezo wetu wa kuwapokea. Kwa hiyo mara nyingi sana wanabaki walio wengi, kwa sababu wengi wanaotaka huko, kila mtu anataka kwenda elimu maalum, maana sasa hivi ndio wimbo wa taifa, lakini uwezo wetu bado, labda baada ya miaka 2 tunatarajia kupanua kabisa ili tuweze kuwachukua wote wenye hamu hiyo.
Asante sana Profesa, na inafurahisha kwa kweli na kutia moyo kama watu wamehamasika sasa kusoma huu walimu wa watoto wenye mahitaji maalum. Kwa kweli hiyo inafurahisha sana. Twende katika eneo jingine. Kwa kadri ya uelewa wangu, katika ukanda wa mikoa hii ya magharibi na kati, kwa maana ya Singida, Tabora, Kigoma, pamoja Tabora yenyewe, Singida, Kigoma, na hapo nyuma ilikuwa ni Rukwa, lakini Rukwa kuna tawi la chuo kikuu cha Sokoine pale. Ni kwa namna gani sasa AMUCTA imeweza kuleta mapinduzi ya elimu ya juu katika mikoa hii ambayo hapo nyuma ilikuwa haina tawi la chuo kikuu chochote?
Asante. Kwa sasa hivi kwa kweli tunaweza tukasema kwa kuweka kifua mbele kwamba AMUCTA imesaidia sana kuipamba hii kanda ya magharibi na kati magharibi, kwamba kwa sababu Tabora ndio chuo pekee. Hapo nyuma kulikuwepo chuo kingine cha kile cha Mbeya Kisanji, Teofilo Kisanji, walikuwa na tawi hapa, bahati mbaya limesimamishwa kwa muda. Kwa hiyo unabaki upande ule Mbeya, Iringa, kuna hicho cha Ruku. Sasa Kigoma hakuna chuo kikuu, Tabora tunacho hiki, labda hivi vyuo vidogo vidogo vya kati. Ukipanda hapa Shinyanga hakuna chuo, Kagera vilikuwepo lakini na vyenyewe vimekuwa na changamoto, vimesimama. Mwanza kuna hiyo Sauti. Ukija huku Simiyu. Kwa hiyo unakuta katika ukanda huu, alafu Singida. Kwa hiyo katika ukanda huu utaona kwamba hiki chuo kimesimama katikati, ambapo ndiyo katikati ya eneo ambacho kina uwezo wa kuinua na kinafanya kazi kubwa sana, na wanafunzi walio wengi tunawapata hasa kutoka katika hii mikoa ya karibu ambao wana uwezo wa kuja kusoma hapa, na wengine tunawapata wapo, tunapata watu na watu kutoka Zanzibar, kutoka Mafia kule Mtwara na Lindi, lakini kwenye kanda unaona kwamba kwa kweli kimesaidia sana na uwepo wake unaendelea kuleta mchango mkubwa kabisa katika kuinua elimu ya wakati huo.
Vema sana. Historia inaonyesha mikoa hii ambayo AMUCTA sasa inahudumia kwa maana ya Kigoma, Tabora, Singida na kwa kiasi fulani Shinyanga, imekuwa nyuma kiuchumi na pia ilikuwa nyuma kielimu. Sasa nini wito wako kwa wakazi wa maeneo haya sasa kutumia fursa ya AMUCTA kuwepo Tabora hapa ili kuweza kunoa bongo zao na kuweza kulitumikia taifa kwa weledi zaidi?
Kwa kweli tunawahamasisha na kuwashawishi na kuwasihi na kuwahimiza wananchi wa maeneo haya waweze kuitumia fursa hii leo, maana huwezi kujua ya kesho. Na Wanaswahili wanasema mla ni mla leo, mla jana kana nini. Na liwezekanalo leo lisingoje kesho. Na alikuwepo hapa Bwana Aggrey Mwanri, mkuu wa mkoa aliyepita, alikuwa na msemo mmoja sana kuhamasisha, anasema tunataka kila nyumba ya Mnyamwezi iwe na shahada moja, angalau shahada moja kila nyumba ya Mnyamwezi. Bahati mbaya muda wake umefika, ameondoka, lakini muda umefika na ni jambo la kujivunia kwamba una chuo katika eneo lako, lakini wakiendelea kusubiri watajikuta wamechelewa sana. Kwa hiyo nadhani ndio muda wa kuhamasika, na serikali ni wajibu wake kuhamasisha. Sisi tunapiga debe, tunaenda kwenye vyuo maeneo mbalimbali, tunatembelea shule, tunatembelea kwenye maonyesho mbalimbali hayo ya Sabasaba, Nane Nane na nini, mambo ya ushirika, ili kuweza kuhamasisha, na watu wengi wanapata mvuto. Unajua ajabu, unakuta kwamba kuna watu wa kawaida hawajui kwamba kuna chuo hapa, chuo kikuu. Kwa hiyo unakuta kwamba ana mtoto wake lakini anataka aende Mtwara, aende Arusha, kumbe angeweza kamleta hapa karibu na akapunguza gharama. Kwa hiyo mimi nadhani tunaendelea kuhamasisha na wadau wengine waendelee, tuendelee kusaidiana katika uhamasishaji.
Asante. Je, kuna mipango ya kufungua matawi sasa kwa mfano Kigoma, Singida na Shinyanga ya AMUCTA?
Sawa sawa. Sasa hapo katika mpango wetu, mpango mkakati tulionao, tuna mambo makubwa kama mawili matatu. Jambo la kwanza, AMUCTA ni chuo kidogo kwa sababu ni chuo kishiriki, lakini sasa hivi tunataka kukipanua. Tuna mpango ambao umeanza, tuko tunafanya uhamasishaji wa kukusanya fedha kutoka kwa wafadhili na wadau mbalimbali wa nje na ndani. Hiki chuo tunataka kukibadilisha. Tuna ardhi yetu pale Kazima ambayo ni zaidi ya eka 1200, zaidi ya 1200, eneo la kutosha, ambapo tunataka kukihamishia kile chuo kule. Kwa hiyo tunataka katika upande wa elimu maalum, nia yetu ni kwamba tukimpokea mtoto mwenye mahitaji maalum, tumpokee akiwa chekechea, aingie awali, aingie shule ya msingi, aingie shule ya sekondari, aende chuo kikuu.
Akiwa katika mazingira wezeshi yale yale bila kubabaika. Maana hii hamahama awali huku, msingi kule, sekondari hapa, chuo kikuu kule, ndio imekuwa ikiwafanya wasiweze kuwa na maendeleo ambayo yana mfumo mzuri ambao ni wa kuaminika na kutegemewa. Kwa hiyo hilo ndio tunakalotaka. Huko mbeleni sisi tunategemea hapa kwa sababu tunazo shule mbili hizi wasiona na viziwi, hizi zitaendelea. Sisi tutahamia Kazima, hapa tutapogeuza patakuwa sekondari. Kwa hiyo mfumo wa pili ni kwamba tunatarajia kwamba hizi kozi tunazozitoa na programu tunataka kuzihamishia katika matawi mengine. Kwa muda mfupi ujao utaanza kutusikia tukiwa tunasikika huko Mwanza, Dar es Salaam na hasa katika mikoa mikoa upande wa Kigoma, ili tuwapelekee kule walipo waweze kuipata hiyo huduma, wale ambao huenda hawezi kuja hapa, pamoja na programu za jioni. Kwa mfano, sasa hivi tunaendesha programu ya kufundisha Kiingereza jioni, programu ya kufundisha lugha ya alama jioni, pamoja na vikozikozi vingine vya jioni, ili wale ambao wanafanya kazi lakini hawana muda wa kusoma asubuhi waweze kusoma kwenye hizi programu za jioni, kozi fupi fupi.
Asante sana Profesa. Mtazamaji wa TBC1, tunakwenda mapumziko na tukirejea tutaendelea na mahojiano hapa na Profesa Henry Muzaale ambaye yeye ni mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Askofu Mkuu Mihayo cha Tabora. Kwa wale ambao hawamfahamu Askofu Mkuu Mihayo wa Tabora, ni moja kati ya maaskofu wakuu wakongwe au vigogo katika Kanisa Katoliki Tanzania, na alihudumu hapa katika Kanisa Katoliki Dayosisi ya Tabora. Na Dayosisi ya Tabora ni moja kati ya dayosisi kongwe kabisa katika Kanisa Katoliki, na si ajabu ndio maana unaona ameweza kwa heshima yake na kumbukumbu kwa mchango aliotoa kwanza kwa kanisa, lakini pili kwa taifa, ameweza kukumbukwa kwa kuweza kupewa jina la chuo hiki ambacho kwa hakika litaendelea kuishi kadri vizazi na vizazi vijavyo. Na wewe Mtanzania, hususan mzalendo, hebu fanya mambo mazuri, fanya mambo ya kizalendo ili hata kesho unatangulia mbele ya haki bado jina lako liendelee kuishi.
Naitwa Padri Fabian Mkama, ni padri wa Kanisa Katoliki Tabora, lakini pia ni mkurugenzi wa shule ya viziwi ya Tabora. Hivyo ningependa niongelee juu ya shule ya viziwi Tabora. Ni shule ambayo inamilikiwa na Kanisa Katoliki Tabora, lakini ikiwa na ubia na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Shule hii ilianzishwa mwaka 1963. Mwanzilishi wa shule anaitwa Padri Piet Bergman, ni Mholanzi, hadi leo bado yuko anaishi. Lengo la kuja kuanzisha shule hii ilikuwa ni kutoa elimu kwa watu wenye mahitaji maalum, hasa viziwi katika jamii yetu ya Tanzania kwa ujumla. Na lengo la shule hii kuwekwa eneo hili ambalo ni Tabora, katikati ya mji, ilionekana kwamba Tabora ni mji ambao katikati ya nchi ya Tanzania na unafikika kwa urahisi kabisa na mikoa yote, kwamba watoto kutoka maeneo yote ya nchi yetu wana uwezo wa kufika kwa urahisi na wakapata huduma hii ya elimu. Hivyo katika shule yetu ya viziwi tunatoa elimu ya awali primary, darasa la kwanza hadi la saba, na elimu hiyo inatolewa kwa muda wa miaka 10, darasa la kwanza miaka 2, la tatu miaka 2 na la tano ni miaka 2. Madarasa mengine ni mwaka mmoja moja, yanatengeneza jumla ya miaka 10. Basi pia tuna audiology ambapo tunafanya assessment kwa watoto wenye uhitaji na ulemavu wa kutosikia, hivyo tunapima masikio na kugundua wana shida zipi na kuwasaidia. Lakini pia bado tuna rehabilitation center kwa ajili ya wale watoto ambao kupata nafasi ya kuja shule na watakuja wajifunze. Hivyo baada ya kuanzishwa shule hii na huduma zote tunazotoa, bado ilionekana uhitaji mkubwa sana kwamba wanapomaliza darasa la saba wapi waende. Hivyo padri huyo huyo Bergman Piet akaamua kuanzisha Vocational Training Center kwa ajili ya watoto viziwi.
Ambayo ipo kilomita 12 tu kutoka mji wa Tabora, njia ya Urambo Main Road. Sasa katika shule hiyo ya ufundi ya viziwi tunatoa ufundi wa ushonaji, ufundi wa useremala, ufugaji na hata kilimo. Tunapokea watoto wa rika kati ya umri wa miaka 13 hadi 20. Hatujali rangi, lugha, kabila wala hata madhehebu au dini. Tunapokea watoto wanaojua kusoma, walioenda shule, hata ambao hawakwenda. Kwa ujumla, shule hii ndio ya kwanza Tanzania na shule zingine zimeiga kutoka hapa. Sisi tunatumia mfumo wa oral au lip reading, yani mtoto anaangalia mdomo unachotamka na anajifunza na anachukua hicho ulichokitamka. Lengo ni kwamba mtoto atakapokuwa peke yake akitoa huduma au akipokea huduma, ana uwezo wa kuongea kwa kupitia lip reading. Sasa hivi tumeingia kwenye uwanja wa sign language ambapo tumeingia kwenye kama crisis fulani. Je, tutumie sign language au tutumie lip reading? Lakini naona nafasi kubwa sasa hivi na mwelekeo ni sign language. Hivyo kwa ujumla tunacheza kati ya sign language na lip reading. Hivyo sasa hivi tumelala, tuko katikati, tunatumia sehemu fulani sign language na sehemu fulani lip reading ili tutoe huduma hiyo.
Karibu mtazamaji katika ngo ya pili ya kipindi cha Tanzania Mpya, na tuko na mahojiano hapa na Profesa Henry Muzaale. Profesa, tunapoelekea katika ngwe ya pili na ya mwisho ya kipindi chetu, labda tuangalie eneo moja. Ukiacha kutoa mafunzo ya walimu wa wanafunzi wenye mahitaji maalum, je, kuna mpango gani kwa sasa kuona kuwa mnatoa mafunzo hata ya walimu wa kufundisha masomo ya cheti na stashahada kwa maana ya stashahada au certificate na stashahada kwa maana diploma kwa walimu wa elimu ya awali na shule za msingi?
Asante sana Bwana Kabale mtangazaji. Mipango ipo mbioni sana. Tumeshaandaa programu zetu, tumeshaziwasilisha TCU na sasa hivi tunasubiri mrejesho, na hizi zitakuwa ni programu ambazo zinaenda kuleta mageuzi na mapinduzi makubwa sana, kwa sababu kuna kitu kimoja ambacho tunaweza kusema baada ya kujitafakari tukagundua ni kama tulikosea hatua kidogo. Mfumo wetu wa kwenda sekondari au walimu tunaoandaa kwenda sekondari ulitokana na kubaini kwamba wanafunzi wale wenye mahitaji maalum wanapomaliza shule ya msingi, hasa viziwi, kule ambako walikuwa shule maalum ambazo zilikuwepo nyingi sana, kulikuwa na hapa Tabora, kuna Mwanga, Iringa, kuna Njombe, kuna Bukoba kule Mgeza, kuna Songea kule Luiko au St Vincent na nyingine ambazo zimekuja baadaye Dongbesh na kadhalika. Sasa kwa hiyo zilikuwa nyingi, pamoja na baadaye serikali ikaanzisha vitengo ambavyo hivi vitengo ni shule ya wanafunzi viziwi ambayo imeambatanishwa na shule ya msingi ya kawaida. Kwa hiyo wanakuwa na walimu wao wanaenda sambamba. Sasa wanapomaliza elimu ya msingi wakaenda sekondari, wanaenda kukutana na changamoto kubwa. Changamoto ya kwanza, huku shule za msingi wanajifunza kwa lugha, wanachanganya lugha ya alama pamoja na maongezi, lakini wanajifunza viziwi wanajifunza kusoma midomo. Akikuangalia hivi anajua unachoongea, hata usipotumia alama anajua unachoongea. Na ndio sababu tunahamasisha jamii ya wananchi na wadau wote, unapoongea na kiziwi mwangalie usoni, usimpige mgongo, na ongea taratibu. Kama unaweza upanue kidogo, usipanue sana midomo, ili aweze kuisoma, anajua ulichoongea. Sasa wanapomaliza shule ya msingi wakaenda sekondari, ndio wanakutana na changamoto ya kwanza. Wamejifunza kusoma midomo ya Kiswahili, wanafika kule wanakuta midomo ya Kiingereza. Wamejifunza lugha ya alama wakisoma peke yao na wanafunzi viziwi peke yao, wanaenda sekondari wanakuta hakuna lugha ya alama. Mazingira ni tofauti kabisa. Kwa hiyo ndio AMUCTA ikaja na mkakati wa kuandaa walimu Ambao sasa utakapokutana na yule mwanafunzi kule sekondari umwezeshe angalau kumpunguzia makali na kumrejeshea matumaini ambayo anayapoteza anapofika kule, kwa sababu wakati ule wengi walikuwa wanaondoka. Akifika sekondari anaangalia mazingira, hakuna elimu, wote wanabungunya bungunya, anachoona ni midomo inatikisika, wanaacha wanaondoka. Kwa hiyo ndisi tukaja kutoa elimu hii ya kumwandaa mwalimu wa sekondari, elimu maalum kwa viziwi na wasioona kama mkombozi. Lakini baada ya kwenda kwa muda miaka hii yetu 10 ambayo tumeenda nayo, tukagundua kuna hitilafu kidogo, kuna kasoro. Tunahitaji kurudi nyuma kukazia kwamba wanasoma ndio, lakini wanafundishwa na walimu wa aina gani? Na kawaida wanaanzia elimu ya msingi. Sasa sisi tukasema turudi nyuma kabisa, twende elimu ya awali. Kwa hiyo tumeandaa programu ambayo inakwenda elimu ya awali. Kwa hiyo walimu tutakaowaandaa hapa watakuwa na ngazi mbili, astashahada au cheti. Huyu anakwenda kufundisha elimu ya awali akiwa na sifa mbili. Elimu tunayompa imwezeshe kufundisha elimu ya awali na wakati huo huo elimu maalum. Kwa hivyo vinakuwa pamoja. Na umo ndani ya elimu ya awali na maalum kuna elimu jumuishi. Kwa hiyo unaona huyu atakuwa ni mtu ambaye amebobea. Akikuta wanafunzi wa elimu ya awali wako peke yao, anawapa kivyao kama elimu maalum. Akiwakuta katika darasa lenye jumuishi na wengine, anajua jinsi ya kuwahudumia katika elimu jumuishi. Wakitoka hapo tunakuta sasa wale wengine wa diploma au stashahada. Sasa hawa ni watao kwenda kuandaa walimu wanafunzi wa elimu ya msingi madarasa ya chini, la kwanza, la pili na labda la tatu, sio huku juu, maana hapa ndio tunajenga msingi. Kwa hiyo mwalimu tutakaoandaa, mmoja aende awali, akimaliza ampe huyu awapokee elimu ya msingi darasa la kwanza, la pili na la tatu, alafu ndio waachie waende katika elimu ya kawaida ambao utakutana walimu wengine ambao wanaandaliwa na vyuo vingine wa elimu jumuishi au elimu maalum. Alafu akimaliza ndio anakuja anakutana na hao wengine wa kawaida tuliokuwa nao toka nyuma wa elimu ya sekondari. Kwa hiyo katika kutengeneza huo mnyororo wa mafanikio ya kielimu, tunaamini kwamba mtoto atakuwa amekwenda vizuri.
Ya, asante sana Profesa. Lakini tuangalie kipengele nyongeza hapo hapo katika eneo. Je, kuna mipango gani mingine ya kuendeleza taasisi za shule za misingi za viziwi na wasioona kwa upande mmoja na AMUCTA kwa upande mwingine?
Okay, sasa sisi kwanza kitu kimoja ambacho tunashukuru serikali imetutambua kwa muda mrefu sana. Taasisi ya Elimu ya Tanzania pale makao yao Dar es Salaam, Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia wametutambua sana. Ndio sababu unaona kama walivyotushirikisha katika swala la uzinduzi wa utengenezaji na uandaaji wa kamusi na uzinduzi wake. Alafu pili, wamekuwa wakitushirikisha katika kuwaandaa walimu. Sisi wanatuletea walimu ambao wanafundisha shule za sekondari zenye wanafunzi wamejumuishwa pamoja, wasioona, viziwi na kadhalika, lakini hawa walimu hawajaenda kupata elimu maalum au elimu jumuishi. Kwa hiyo serikali imekuwa ikiwaleta hapa. Tumeshafanya michepuo mingi sana. Wanaoleta hapa nakaa wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, tunawapiga msasa, tunawapa angalau misingi ya kwenda kufanya kule. Na karibu sasa hivi nchi nzima, kwa sababu wakati ule zilikuwa shule 23, sasa hivi zimeongezeka, nasikia ziko karibu 25, pamoja na chuo cha Patandi tumewahi kwenda pale kuhamasisha. Kwa hiyo ni kama tumekwisha wekeza tayari, wanafahamu. Sasa hivi tunachokifanya, tumeanzisha programu ya stashahada ya uzamili, postgraduate diploma in special needs education, ili badala ya serikali kuwaleta hawa kuwafundisha kwa vipindi vifupi vifupi, sasa hii stashahada ni ya mwaka mmoja. Kwa hiyo serikali na wengine wenye hamu watawaandaa, watawaleta kwetu, atasoma mwaka mmoja kamili. Huyu ni mwalimu ambaye amesoma elimu ya kawaida, kwa ni mwalimu wa kawaida wa jiografia wa Kiswahili, lakini kufundisha wanafunzi wa kawaida ambao hawana mahitaji maalum. Sasa akimleta kwetu mwaka mzima, tunampiga msasa na kumpika, akiondoka hapa ameiva, badala ya hivi vimipango vidogo vidogo vya miaka. Na tayari tumesha andaa mkakati wa kuihusisha serikali kupeleka pendekezo ili kuonyesha kwamba tulicho nacho ni hiki na kina ubora zaidi kuliko kile tulichokuwa tukikifanya. Tunatarajia kwa kufanya hivi Nadhani watatuelewa na wataweza kutuunga mkono, na hii itasaidia sasa kujenga mfumo wa kitaasisi badala ya ule mfumo mdogo wa kozi fupi fupi za muda mfupi. Alafu kama nilivyosema awali, sisi tunatarajia sasa kujenga taasisi ya AMUCTA iwe ni kubwa sana, tuweze kutengeneza kuanzia elimu ya awali mpaka chuo kikuu. Mwanafunzi anayesoma aweze kuja katika taasisi hii, mwanafunzi yule mlengwa aje hapa AMUCTA asome awali, asome primary, asome sekondari, asome chuo kikuu, akifundishwa na walimu tuliowaandaa, wakifanya mazoezi kwa watoto hao na wakiwafundisha watoto hao. Ukichanganya, una wanafunzi, una walimu, hawa wanapokutana na zana na vifaa vipo, nadhani itaenda kuwa ni taasisi ambayo sasa itakuwa inatenda haki katika uwanja wa elimu maalum pamoja na elimu jumuishi.
Asante sana Profesa Henry Muzaale ambaye ni mkuu wa chuo kikuu kishiriki cha Askofu Mkuu Mihayo cha Tabora AMUCTA. Mtazamaji wa TBC1 hususan kipindi cha Tanzania Mpya, tunafika ukingoni mwa kipindi hiki ambapo tumefanya mahojiano kutoka katika manispaa ya Tabora, mkoa ambao kwa hakika una historia kubwa sana katika historia na harakati za kupigania uhuru wa Tanganyika. Lakini jambo la mwisho kabisa ambalo ningependa kukuambia mtazamaji ni maneno ya profesa anasema kwamba tuwatambue watoto wenye mahitaji maalum, wanahitaji kutambulika. Ukimtambua unakuwa umempa nafuu kubwa sana, lakini baada ya kumtambua basi fanya utakalofanya, nenda hatua 5 7 mbele kuona kwamba unampatia mahitaji yake, ili na yeye sasa aweze kuona kwamba yuko sawa katika jamii ambayo anaishi, lakini pia aweze kuonekana aweze kujihisi kwamba anathaminiwa. Lakini jambo la tatu ni kwamba tuwapende, kwa sababu ulemavu ule si kwamba waliuomba, wala ulemavu ule si kwamba umekuja kwa bahati mbaya, bali kwa mipango ya Muumba mwenyewe. Lakini hawako tofauti na mimi, hawako tofauti na wewe, hawako tofauti na watoto wengine. Mtazamaji, mtangazaji wako Lugenzi Kabale kwa sasa nakuaga nikisema kwa heri.